Naam, habari na karibu kwenye ERP SmartBiashara Tutorial, na leo nitaelekeza namna gani ya kuweza kutrace cash flow au mzunguko wa hela. Na naamini taasisi nyingi, biashara nyingi ni zinakuwa na mfumo wa kihasibu au namna ya kihasibu ya kutrace cash flow, kwamba hela iliyotumika kufanya zilizotumika kupokea sales zinaenda wapi, hela zilizotumika kufanya purchase imetoka wapi, yani hela iliyotumika kufanya manunuzi, hela iliyotumika kulipia labda maji, umeme, expenses mbalimbali, matumizi ilitoka wapi. Kwa hiyo ni lazima uwe na kitu kinaitwa cash flow au mzunguko wa hela. Hasa mfumo huu unakusaidia wewe mfanyabiashara kujua hela yako imeenda wapi na imetumika kufanya nini. Na hicho kitu tunakiona wapi? Ukienda kushoto kuna section inaitwa payment account. Payment account hii ni account ambazo payment zinafanyika, ambapo hela inakuwa inatoka na hela inakuwa inaingia. Nikija nikiclick kwenye list of account na list ya account ambazo nimezitengeneza hapa. Nilitengeneza bank account, nilitengeneza cash on hand. Hii ni kwa ajili ya hii cash on hand account, hii ni account kwa ajili ya hela ambazo nimezipokea dukani ambazo zimekuja kwa mfumo wa hela. Equity, hii ni mtaji ambao nilioanza nao kwenye biashara na huu mtaji ndio niliotumia kwa ajili ya kupurchase vitu mbalimbali, stock mbalimbali kwa ajili ya duka langu, biashara yangu, kama napoanza kufanya biashara au kama kuna kulipia baadhi ya gharama nilikuwa nazitoa kwenye mtaji wangu equity. Na mobile money, hela zote ambazo zimeingia kwa mobile nataka ziingie hapa. Petty cash ni baadhi ya ni fedha ambayo nimeziweka dukani kwa ajili ya malipo mbalimbali kama umeme, maji, nini. Kwa hiyo hii taka, kila kitu kitakuwa hapa. Hii haya nilimtengenezea tu account kwa ajili ya kuweka hela, so unaweza ukai close kama huhitaji ikatoka. So hivyo, na namna gani unaweza ukaweka account? Mimi na account zangu tu hizi baadhi. Wewe unaweza ukaweka account yoyote utakayopenda, ili cha msingi kila unapoenda kukagua pale, mimi nikienda kukagua cash on hand najua kuna shilingi milioni 10, na nikienda kukagua equity najua kuna kiasi fulani, nikienda kukagua kwenye simu najua nimeingiza kiasi fulani, nikienda kuangalia benki najua nina kiasi fulani, nikienda kwenye petty cash najua kuna kiasi fulani nikienda kuhesabu. So wewe mwenyewe utaangalia hela ya mkononi, hela ya simu, au hela zote ambazo tutatumia kuuza nizikute wapi. Sawa, na nikishazitoa kwenye kuuza nikazipeleka benki kwa ajili ya matumizi, basi zikae sehemu fulani. Unatengenezaje account? Unakuja tu hapa una add. Uki-add unaweka account name, labda tuseme cash on hand, sawa, au unaweza ukasema pesa za mauzo, sawa. Unaweka account number, unaweza ukaweka yoyote, unaweza ukaweka labda 01256, yoyote ambayo utakayopenda. Account type utachagua, unaweza ukaachana nayo, na opening balance. Opening balance maana yake ni pesa ya mauzo kwa sasa hivi unapotengeneza hii account kuna shilingi ngapi, sawa, ili kila zinapokuwa zinaongezeka ianze kuanzia hapo. So useme labda mkononi labda ulianza labda na 500,000. Kwa hiyo mauzo yoyote utakayofanya hiyo 500,000 itaanza kuongezeka kuanzia hapo, sawa. Ukitoka hapo una save, ila mimi sito save kwa sababu tayari kwenye mauzo yangu kuna mzunguko wa hela ambao nisha utengeneza. Sasa kuna mtu anaweza akafanya mauzo au akafanya manunuzi. Unapokuwa unafanya manunuzi unakuwa unapunguza hela, unapokuwa unafanya mauzo unakuwa unaongeza hela. Kwa hiyo hii hela inaongezwa na kupungua kulingana na manunuzi au mauzo, sawa. Na kwenye manunuzi inakuwa, kwenye manunuzi au mauzo inakuwaje? Tuseme unaanza mauzo, sawa. Na pia hapa hapa kabla sijaanza kufanya mauzo na manunuzi, nielezee hizi action nini. Hapa kuna kuedit, unaweza ukaedit vitu ambavyo unaweza ukaedit. Kwa mfano bank account, unaweza ukabadilisha tu jina au account number au account type, sawa. Unaweza ukafanya hivyo, unaweza ukaweka name uka update, na pia unaweza ukafanya account book. Account book ni kuangalia je, hii bank account imefanya nini na nini. So mimi kwenye bank account sijafanya transaction yoyote, ili kwa tu ni balance ambayo nimefungua nayo, ila sina uhakika. Hapa nilifanya transaction. Sema hapa inanipa kuanzia tarehe 6 mwezi wa Kwanza mwaka huu na tarehe 12. So ngoja niangalie last month. Yeah, last month kuna transaction nilizifanya, sawa. So hii ni tarehe 8, tarehe na kuendelea. So credit niliweka shilingi 50,000. Hii kwa kadi, kuna hela iliingia kwa kadi 50,000, kwa hiyo kulikuwa na 50,000. Baadaye kuna bank transfer nilifanya ya 100,000, kwa hiyo 50,000 ukiongeza 100,000 inakuwa hivyo, na kwenye 50,000 nyingine nimeongeza. So ndo hivyo, yani inaelezea kwamba tarehe fulani nilifanya nini, nikafanya nini. Hizi ni zile za banki, sawa. Hizi ni transactions zote za banki. Unaweza ukaja ukapitia hapo kwa experiment kuna nini na nini. So yeah, hivyo. Alafu ngoja niangalie account nyingine, account ya mauzo, hela zinazoingia kwenye cash on hand. Cash on hand hii hapa. Nikiingia kwenye account book naona kwa mfano hapa date, description, payment method. Kwa mfano tarehe 7, kuna yale mauzo ambayo nilifanya. Invoice yake ni hii hapa. Unaweza ukaklik hapo ukaona okay, ulinunua vitasa na iPhone 15,000 ikawa saved 5,200,000, na kwa hiyo hiyo iliingia kwenye cash on bank hii hapa 500,200, na ukiklik hapo unaona mauzo gani ulifanya, sawa. Payment detail unaweza kuwa umeziweka hapo na note umeweza kuweka. Kwa hiyo nani ali-add, mimi hapa ndo nilifanya mauzo, kwa balance imeongezeka, sawa. Hivyo hivyo nilimuuzia Juma kitu gani, invoice number, una click invoice number. Una click invoice number inakwambia ulimuuzia vitu fulani hivyo hapo, sawa. Inakupa nani alitengeneza, mimi ndo nilitengeneza, added by. Kama itakuwa edited utaona tarehe fulani ilieditiwa na vitu kama hivyo. So unapata information zote. Kama kutakuwa kulikuwa na shipping basi utaambiwa cost zote, kama kuna discount utaambiwa na total ni hiyo. Kwa hiyo information zote unazipata. So huo ndo mzunguko. Ngoja niangalie last month, this month, last month, last month, last month. Hivi ndo vitu vyote nilivyovifanya. So inakuwa inapunguza hela na kuongeza hela. Sawa, 80,000 ukiongeza inakuwa hivyo, ukipunguza inakuwa hivyo, inakuwa imepungua. Kama ulifanya purchase, reference number, ukiklik inakwambia uli purchase sausage na hiyo hela uliitoa kwenye bank account kiasi gani? 30,000. Sawa. So 30,000 iko wapi? 30,000. Hii ni debit, hii ni credit. 30,000 niliitoa. Niliitoa kwenye shilingi ngapi? Kwenye balance ya 25,000 na okay, hii niliitoa hii 80,000, 25,000, ikapungua, yeah. Ukitoa 30,000 hapa ikapungua ikawa 25,500. Kwa hiyo umeona hii imepunguza. Hii 9 huku imeongeza kwenye 5,000, ukiongeza na hii 9 inakuwa hivyo. Kwa hiyo ile inakuwa inaongezeka. Kwa hiyo huku inaongeza, huku inapungua, huku na debit, huku ina credit. Kwa hiyo unakuwa una mlolongo wa kujua pesa zako ambazo unazikuta pale cash on hand, nini kilitokea mpaka ikafika hapo ilipo. So hivyo ndo namna ya kuweza kutrace cash flow yako. Sasa una apply nini ili kuweza kujua una cash on hand kiasi gani, nini ilipungua, nini ilitoka. Na pia kuna fund transfer, sawa. Unaweza ukawa umeenda dukani kwako unategemea kukuta shilingi 10,000, 10,000,000 na 380,000 na nini, unataka uzitoe dukani uzipeleke benki. Sawa, sasa nataka nisitoe hizi hela, nataka nitoe 10,000,000 nipeleke benki hapa, sawa. So kila nikiwa naenda kuchukua hela ambayo hela ya mauzo labda kila wiki au kwa siku, basi nafanya fund transfer, sawa. Fund transfer unasema una transfer from cash on hand napeleka wapi? Transfer to bank account. Napeleka shilingi ngapi? 10,000,000. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tarehe ngapi? Tarehe ya leo, sawa. Alafu hapo unaweza ukaweka note, unaweza ukaweka attach document, ukasubmit. Sawa. Ukisubmit kwenye cash on hand tumepunguza, tumekuja kuongeza kwenye bank account. Na hizi au unaweza kama upunguze zote ukabaki na zero hivyo. So hapo unakuwa una mzunguko wa hela kwamba nilitoa hela cash on hand nikapeleka benki. Unaweza ukatoa hela kwenye equity ukaipeleka labda kwenye petty cash. Kwa mfano hapa naona okay, hela ya matumizi labda ni ndogo, Hawatahitaji niongezee. Kwa hiyo kama kuna hela nilitoa kwenye equity account nikiisend huku ni lazima nije kurekodi kwenye system, nafanya kitu inaitwa fund transfer. Kwa hiyo unaweza ukafanya fund transfer hii hapa, ukatoa hela kwenye mobile money ukapeleka benki, au ukatoa kwenye mobile money ukapeleka kwenye petty cash, vile tunavyotaka. Na pia kama unataka kwa mfano tuseme kuna hela imepungua, labda equity imepungua hela au cash on hand imepungua hela, umekuja kuongezea, unaweza ukadeposit hapo. Tuseme kama hapa kitu sehemu gani ni deposit. Kwa mfano kama kwenye equity, ngoja ni na milioni 48, nataka ni deposit milioni 2 ili iwe milioni 50. So naingia kwenye deposit, kwenye equity account nataka ni deposit milioni 2. Una deposit. Unaweza ukachagua hii kitu una deposit from wapi. Labda hii hela una deposit, labda hii hela inatoka bank account inaingia pale, sawa? Unaweza ukaamua hivyo. So au kama hamna sehemu inapotoka, basi unaweza ukaiweka, then ukaweka tarehe hivyo, ukaweka tarehe hivyo. So tuseme hii hela nimetoa benki, naitoa kwenye benki naiweka kwenye equity. Yani hela naitoa benki naiweka kwenye equity, yani equity yangu tuseme labda fedha zangu ya mkononi au vyovyote. So labda naitoa kwenye bank account. Kwa kwenye bank account utaangalia nyuma tu nilikuwa na shilingi ngapi, ile hela itapungua. So nikisubmit na milioni 50. Kwa hiyo kuna milioni 2 imetoka hapa imekuja hapa, sawa. Ila kama hiyo milioni 2 haitoki kokote, basi kwenye from pale unaruka unaacha. Hivyo ndo namna ya kufanya cash flow, yani kujua cash flow, mzunguko wa hela, ile imetoka wapi, imefanya nini, imepungua hivi, imeongezeka hivi. Sasa tuje kwenye mauzo na manunuzi. Tuseme nimekuja kwenye POS, kwenye kusell. Huku ndo utaweza kutrace. Au unataka kuweka default, sorry, ukitaka ufanye default kwamba automatic labda hela zote za cash ziwe zinaenda kwenye cash on hand, hela zote za bank labda ziwe zinaenda kwenye bank account, hela zote za mobile money ziwe zinaenda kwenye mobile account. Unakuja kwenye setting, nataka nielekeze kila kitu. Yaani hapa sasa unataka usio una ile kazi ya kuchagua kwamba hela za cash ziende kwa cash, hela za mobile ziende kwa mobile. So nakuja hapa setting iko wapi? Setting iko wapi? Macho yangu, setting hii hapa, business location. Sawa, business location na business location yangu hii ya kwanza ya Prime Zone. Unakuja una edit, unakuja unashuka hadi chini, kuna kitu inaitwa payment option. Sawa, nilielekeza kwamba hela zote za cash ziende cash on hand, hela zote zinazoingia kwenye kadi zielekee benki moja kwa moja kwenye ile account ya bank account niliyotengeneza. Hela za check ziingie kwenye bank account. Sawa, hela za bank transfer ziingie kwenye bank account. Hela za mobile money ziingie kwenye mobile money. Hizi zingine sijaziweka. Sasa unaweza ukajiuliza, wewe na imani hapa hautakuta mobile money, utakuta tu custom payment 1, alafu chini kuna custom payment 2. Hii mobile money nimeitengeneza. Hii custom payment 2 mimi naweza nikaitengeneza pia, labda hapa nikaweka jina labda Tigo Pesa lipa namba zikae hapa, M-Pesa lipa namba zikae hapa, nini lipa namba ikae hapa. Hizi unaweza ukazicustomize, ndio maana zikaitwa custom. So hiyo ni ya kwanza, nimekuelekeza namna gani ya kufanya customization. Ngoja nikuonyeshe quickly. Unafanya customization kwenye setting, yeah, kwenye business setting. Kabla hatuja custom label, unaweza ukanipigia au ukaweka comment. So custom payment 1 niliweka mobile money, sawa. Hii inaweza nikaweka labda yes by mix, sawa. Nime customize ile ya pili, so nita update. Kwa hiyo mfumo unaweza customize vitu vingi sana ukaifanya jinsi wewe unavyopenda, sawa. Setting iko wapi? Setting hii hapa, business location. Huu mfumo una customize vyovyote vile unavyopenda. Unaweza uka customize hadi mfumo wa malipo. Umeona, yes by mix, hapo kulikuwa na custom payment 2. Kwa hiyo ndio hivyo, like huu mfumo ni mzuri sana. So tuanze kufanya malipo au manunuzi, sawa. Tukija kwenye sell, tuna add sell labda, sawa. Kuna mteja alikuja, walk-in customer alikuja. Hivi vitu havina haja ya kujaza sana, labda hii ni final.
Sawa, hii ni muhimu. Alikuja walk-in customer. Walk-in customer sema alinunua labda nyama, tuseme alinunua nyama kilo 10,000 hivyo, sawa. Alafu tukija huku chini unaikuta wapi? Umeona hapa payment ni 10,000 tarehe fulani cash. Hiyo hela inaenda kwenye cash on hand. Naweza nikaamua hii hela ingie kwenye bank account, ingie kwenye petty cash, au ingie kwenye Equity, au ingie kwenye mobile money. Ila huyu mtu alipia kwa cash. Angeamua alipie labda tuseme kwa mobile money, basi hela inaenda moja kwa moja kwenye mobile money. Akiamua alipe kwa kadi, hela inaenda kwenye bank account. Akiamua alipe kwa check, hela inaenda sehemu fulani. So wewe sasa hivi hautaona chochote, but unaweza uka-implement, ukatengeneza account zako ukazi implement. Na kwa bahati mbaya nimesahau kukwambia ni kwamba kuna na imani hamtoiona hii payment account. Na hilo swali na imani kuna watu watakuwa washaandika kwenye comment mapema. Hii payment account hautoiona mpaka uienable. Samanini kwa hilo. So unakuja kwenye setting, na tafadhali ningependa muangalie video ya setting kwa sababu chochote utakachokifanya lazima uje kwenye setting. Uje kwenye module. Kwenye module kuna hiki kitu cha account. Sawa? Hii account nikiitoa nisipoicheck, hivi vitu vingine unaweza mimi vitu vya kitchen vya nini vya service hivi nilivicheck. So hiyo nisipoicheck nika update, ni ngumu sana kuipata payment account. Payment account sioni, ilikuwepo hapa ila sioni. Sawa? Basi nikaja kwenye module nikaicheck account, niki update payment account naiona hii hapa. Sawa? Na list ndio hiyo. So hiyo ni kuhusu cash flow, ni kitu cha msingi sana. Kama una maswali unaweza ukaweka kwenye comment hapo, ukanicheck kwa namba ya WhatsApp. Kuna vitu vya balance sheet, kuna balance sheet inatengeneza hii hapa, unaweza ukaiprint. Trial balance ipo. Sawa, kuna trial balance, kuna cash flow, ukitaka uone cash flow yako imeendaje. So hapo unaipata in general. Sawa, unapata cash flow yako yote. Payment account report na unaipata payment account report. So unaweza ukaiprint ukajua kwamba hii payment imefanywa kwa advance, hii ni purchase, hii ni expenses, hii ni sale, ni nini. Unapata taarifa, description unazipata, huyu kwa supplier, kwa customer, kwa customer hivyo na majina. Kwa hiyo hupotezi data yoyote. Sawa, una sort, you can filter it, uka sort unataka ya lini, labda unataka ya last month. Sawa, kuna column labda sistaki, nataka tu nione labda date na amount hivyo na feature. So unaweza ukapata tu hivyo, then uka print, ukapata Excel, ukapata PDF, ukapata SVG hivyo. So hivyo ndo namna ya ku trace cash flow kwa kutumia payment account. So karibuni kwenye tutorial zinazofuata. Pia hata kwenye purchase, sorry. Pia hata kwenye purchase unaweza uka add purchase. Uki add purchase tuseme labda supplier, unamchagua supplier wako. Location gani na purchase hii hapa, status gani, received, labda sema nataka ninunue nyama. Nataka ninunue nyama kilo moja nanunua kwa shilingi 8,000. Hapo unachagua hiyo hela inatoka wapi? Hiyo hela inatoka cash on hand. Sawa, hiyo hela 8,000 lazima niweke hapa, naweka 8,000 na nasema inatoka wapi? Inatoka hizo kwenye cash on hand, inatoka banki, inatoka. Kwa hiyo chochote unachokifanya hapa, purchase inapunguza, ukisave inaenda kupunguza hela ambayo ipo kule kwenye account na vitu kama hivyo. So hivyo ndo namna ya kufanya kutambua cash flow expenses. Pia unaweza ukastress hivyo hivyo, kwa mfano expenses, mfano na list ya expenses mbalimbali hapa, labda na internet, tuseme nime add expense, labda nataka nilipie internet au electricity. Mfano nataka nilipie total electricity ni shilingi 5,000. Naweza nikaweka maelezo hapa, so inabidi nilipe 5,000. Naweza nikaweka 0 kama sijalipa, ila kama nimelipa basi naweka 5,000. Na hiyo cash hiyo itoka wapi? Cash on hand ambayo ina balance ya shilingi 380,000. So nikitoa 5,000 itakuwa na 75 hapo. So nikiclick save Nikiclick save nitaona kule kwenye cash na 375, payment account, list of account, ile hela nimeitoa kwa cash on hand, cash on hand na 375. Kwa hiyo hela imepungua kwa sababu nilipia umeme, electricity. So hata ukipurchase hela inapungua, ukisell hela inaongezeka. Karibu kwenye tutorial zinazofuata.